Yangu. Nimeshindwa cha kufanya ndugu. Wewe mwenyewe unatambua mimi na Masa tulikuwaje. Kwa sababu sikukwambia tu hata ile siku nilopigiwa simu na mwalimu niende shule kule. Nimeenda nimemwona Mudi na Masa wanaonesha ni kama wapenzi. Nilijaribu kuwafuatilia lakini nilishindwa kwa sababu walikuwa na usafiri. Lakini ukweli ndio huo rafiki yangu. Siwezi kuiba nyumbani kwa kina Masa. Na unajua kabisa kwamba Masa mimi nampenda. Na Masa ndio mwanamke wa maisha yangu mimi. Fanye nini?
Unajua mwanangu, hizi kazi tunauza uhai sisi.
Maziwa hapa nimebaki Kipunje Mbabe.
Banani?
Kipunje Mbabe.
Punje Mbabe ndo kakupa hii?
Eh.
Alafu wewe sasikia, ukijaga hapa siku nyingine unasalimia. Haujatuona.
Kwa hiyo wewe yeye ndo kakuachia wewe. Kwa hiyo huu haujaonja wala hujakula. Sikiliza. Wewe cha kufanya kitu kimoja. Ukipewa vitu vya kwangu mimi au vya huyo, viache kama vilivyo, sawa? Anaenda endelea na safari. Wewe kama maziwa mimi nitakupa hela ukanunue. Sawa?
Mwanangu kando. Mambo kama mbona tunafanya kijiwe afu kipunje mbona atakuletea issue sio?
Sikia mwanangu, haina haja kuongea kama vipi tumkimbie huko.
Unajua dogo. Toka ametuuza kwanza kitu cha kwanza au sio afu anatupeleka sehemu sio. Tunachanganyana. Kwa sababu unafanya kitu kwa uhakika, umeelewa?
Nafurahi kwa sababu nimemaliza shule. Sawa, alafu maisha yangu mpaka sasa hivi ni maisha mazuri sana. Kwa sababu namshukuru sana baba. Umeona? Je, nikatumia hela zake nimepata kazi na alafu na jumba ili hapa lote ni la kwangu mimi hapa. Sasa nimeona kukaa mimi mwenyewe siwezi. Nikaona kabisa bwana hapa nimtafute mwenzangu. Sawa? Kwa sababu ndio mama yako na wazazi wako pia wanajua kabisa kwamba mimi niko na wewe na wewe ndio mpenzi wangu. Ila lakini nikaona haitoshi. Haitoshi kabisa kwa sababu hao ndio. Ila lakini nataka nikuoe.
Yaani la, kweli hata siwezi
Hapo huko na Mudi mahela, Mudi mapesa. Njoo basi. Kwa hiyo jamani, marafiki zangu, je, nimewaita hapa kwa sababu moja nataka niwaeleze. Kwa sababu yenyewe kila siku mnaniuliza bwana huyu nani, huyu nani, huyu nani, huyu nani. Leo nataka kwanza surprise. Mimi nimeamua kutafuta mwenza. Huyu ni mpenzi wangu jamani. Na muda si mrefu naoa naye kagani. Bwana, huyu mpenzi wangu mwenyewe ajitambulishe.
Alafu mimi nilijua tu kama Swahili ni umasa. Mimi mjinga naenda naendaga. Ila mimi sikufichi. Ndugu yangu umechagua.
Umeona eh?
Umeona?
Hey!
Nzuri kama jina lako.
Kwa hiyo sasa, naye vipi shemu yuko wapi?
Huyu mtu bwana nilipanga naye issue lakini nafikiri madaraka
Sawa.
mwanangu.
Ila sasa jamani. Jamani, wewe Lukman, kuwa na furaha, kunywa supu hizo. Manuel, kula.
Sema mimi sikia, sema mimi niko vizuri, acha tunywe maji.
Sikiza kwa nikwambie.
Mbona uko hivyo? Eh?
Hivi una akili wewe? Aliyekupa sheria kuja hapo unanibusu mimi nani?
Aliyenipa sheria?
Alikufanya utoke kule uje unibusu mimi nani? Hivi una akili kabisa wewe? Una akili wewe?
Kwani una nini?
Wewe kafu nini wewe? Wewe unakuja hapa unanipaka mapukupuku mimi hapa?
Mpenzi wangu kwani una nini?
Mpenzi wangu kwani una nini? Wewe mwanga nini wewe? Wewe unakuja hapa from nowhere unakuja unanibusu, unajua mimi nipo kwenye steam gani hapa? Jinga wewe. Unaniacha mapukupuku mimi hapa. Mapukupuku ya nini mimi? Unaharibiana siku hapa. Oh baby mpumbavu nini wewe? Ni baby wako. Kuna mawazo yake hapa, mimi siwezi kutembea mwanamke kama wewe.
Wewe kwa nini siku ile tumekaa baa wewe, nimeambia marafiki zangu kama unakuja afu hujatokea.
Amna bibi, mwenyewe nilikuwa natamani nije ila foleni imenizuia.
Nishazoea kuja kwa sababu wewe mwenyewe umeniambia kwamba oh nisubiri nini na nini na nini. Sisi tumekaa pale baa wewe wenzangu wanatambulishana mchumba wangu huyu mchumba wangu huyu, alafu wewe ndio kimya.
Amna bwana, foleni tu ndio ilinizuia. Mwenyewe nimekasirika sana kwa sababu nitamani nije jana sana.
Basi tuachane.
Nitamani sitaki. Tukapiga picha picha. Nataka nitumie pesa.
Kaka, mambo vipi?
Safi.
Picha moja tu.
Naomba tupige picha.
Picha.
Mara moja tu.
Sogeni huko basi.
Huku.
Eh. Geuka huko.
Wapi? Nyuma.
Si Instagram au? Napiga eh? 1 2.
Ulilofanya jana hakika ina maso inastahili kunisifia.
Gani?
Yaani jana sio mchezo yani.
Kawaida.
Saizi mkali umekuwa mzuri saizi wewe.
Amna, kawaida tu.
Kula pombe. Yaani saizi naona kati ya safari tulioanza tuko katikati. Tuko vizuri.
Sasa tuachane nayo. Kwa nini Chikando amemfumua mpenzi wake?
Acha masiara wewe. Mimi sitajuagi hivyo.
Sasa chama
Chikando.
Eh.
Hapana, Chikando mimi ni rafiki yangu mkubwa sana, mambo yake yote lazima nielekeze. Hilo swala mbona hajaniambia? Hicho kitu hakiwezekani.
Kwa hiyo mimi kudanganya.
Ndio uongo unanidanganya. Hapana. Sikia nikwambie kitu. Sawa. Chikando mimi rafiki yangu, nitakaa nitaongea naye, nitamaliza. Kwani wao na mapenzi yao na si ya kwetu pia. Hawa sisi hapa tu. Tule pombe tuache.
Ila unajua wewe rafiki yako.
Rafiki yako ndio, ila pia Chikando.
Nimeita hapa kwa kitu kimoja. Nadhani wote mnamjua Chikando, ndio?
Ndio.
Nataka mkanisaidie kazi, sawa?
Sawa.
Tutatoka hapa tutaenda kumwambia Chikando kuna dili ya hela, sawa?
Sawa.
Hiyo kazi itafanyika usiku wa leo, sawa?
Sawa.
Tutachukua sindano, tutampeleka kule vichochoroni, tutamchoma, sawa?
Sawa.
Sasa basi. Kwa sasa hivi advance imetolewa, ngojeni kwanza niwapa advance. Kazi itaendelea kusoma nilivyokuwa, sawa?
Yaani
Mwanangu mbona sielewi?
mwanangu mimi kama hizi hapa hivi. Kuna
Kwa gani yule?
mimi kama nilivyokuambia yale madili yangu. Mwanangu juzi nimekutana na bibi mkubwa mmoja yule pande za kati. Ah, mwanangu nimemchunguza kidogo.
Hiyo ndio umemuokoa. Ah, Kipunje. Kwaje?
Oya kwaje?
Swali vipi? Kwaje? Vipi mbona watoto wazuri nini?
Ah, sote wazuri hapa kazi ya.
Shango.
Longa Kipunje, longa.
Leo nimekuja na kazi leo.
Au sio? Oya, mtingishe mwanangu kwanza kabla kwanza yote. Tuone. Mtoto wa kazi, mtoto wa kazi. Ah.
Ndio hizo dharau.
Huyu mwanangu mchele mchele hamna kitu. Mkaushia hata naye.
Kazi hizo dharau.
Kuna dili hapo kwa mama mmoja akasema tukamfanyia dili lake hapo, kwa hiyo hiyo dili inafanyika saa 1 siku ya leo yani.
Acha basi. Yaani huyo mama ndo anayechomesha hiyo dili au huyo mama ana kazi sikuelewi.
Katuma sisi yani tuje kuambia tuje kufanya kazi.
Yaani tukafanya kazi ya kubeba, yani kama kuchimba shimo.
Sio kushimba shimo kwa Mungu juu kazi zetu.
Sasa ongea basi ueleweke.
Kuna kazi ya mtakati hapo.
Kwa sikia mwanangu. Kama una kazi ukafanya.
Yaani huyo mama kajaa au sio?
Aja.
Zipo.
Sasa kina nani wanakuja na watoto wazuri?
Hawa washikaji hawa.
Hamna kitu babu. Humu hamna kitu.
Wewe una kitu.
Mbona kaka kimambo umekunja suruali hapo?
Wewe mshtue kidogo mwanangu sana kuja jirani nani. Humu hamna kitu mu. Oa. Huyo hawezi kustahimili mwanangu. Wewe ukuta mwanamke mwanangu wewe mkao kipunje tunaelewa kamweka kitu mwanangu wewe
Mwanangu, mimi hapa muelewi.
Hebu mpe moja kwanza.
wewe njoo kwanza tuone. Leo mwanangu mimi nakwambiaje? Wewe ukileta watu wa kazi, ukileta watu wa kazi, hem test mwanangu, mtest.
Acheni dharau madogo au sio?
Mpe ndonga, mpe ndonga, mpe ndonga. Ah, hamna kitu mwanangu. Wewe atika vipi tuenze tunoa si usiku? Sasa sikiliza.
Usiku.
Tukitoka hapa tunaenda kuchukua vifaa, tunasikilizia. Si bado kama masaa mawili hapa na eti saa 10 tunaenda tunapiga kazi.
Oh, sema na mimi dawa kidogo.
Baridi ongoza basi. Ah, Kipunje tena.
Kamata kipunje wewe kama mtoto wa mama bana wewe.
Kipunje! Kipunje!
Ah, hapa najua.
Hivi Kipunje, wazazi wako walifariki. Oh, twendeni basi jamani. Oya.
Wapo kabisa wana hela.
Nimekwambia zetu jamani, nataka watu wakakamavu, au sio?
Wanaye.
Eh, yani unakomaa watu wakakamavu.
Brother, vipi brother?
Tulia, niko na kutesti ngoja. Oh, unajua Kipunje mimi sikuelewi.
So ile kivipi?
Wa mwanangu anatutembeza sana.
Wewe mitaa mingapi ya nyuma tumezunguka mpaka hapa hiyo nyumba tuioni?
Sasa nyumba sipo mtakati tu hapo.
Nyumba iko mtakati vipi mwanangu? Mbona wewe unamuelewa huyu?
Mimi simuelewi kwa sababu ametutembeza nyumba kibao ametupitisha sasa tukuelewe.
Nye madogo vipi nye? Oya, unamuelewa huyu Kipunje huyu?
Wa madogo mnatuzingua, unajua madogo mnatuzingua.
Wewe unataka kufanya nini? Eh? Oya, hebu akamate kwanza watoto. Nataka kufanya nini? Eh? Tulia. Mimi mnatuchukulia sisi au sio? Hii nini mwanangu? Hii nini? Hii nini?
Tano.
Wewe mwanangu nataka unigeuke mimi, si ndio? Nataka unigeuke mimi, si ndio? Wewe ulikuwa unataka unitaitishe mimi, si ndio? Eh? Udogo unajua anatuchukulia sisi. Wewe nani kakutuma issue yako?
Tuma mtu.
Hii nini? Wewe unataka kuuzamishe, si ndio? Unataka kuuzamishe?
Kakutuma nani?
Nani kakutuma? Hajakutuma mtu eh? Eh, mwanangu Kipunje nadhani mimi. Eh, mwanangu Kipunje ujue nitakuzingua ujue Kipunje.
Kakutuma nani wewe? Ongea.
Nani kakutuma?
Ongea.
Anatuma mtu.
Nani kakutuma?
Anatuma mtu.
Ongea wewe babu.
Ongea, ongea, nani kakutuma?
Anatuma Neema.
Nani kakutuma dogo?
Neema.
Nani kakutuma?
Neema.
Nitakuua ujue dogo wewe.
Na bado inatesa. Sisi tutaendelea kuwaza mpaka lini? Eh? Unajua hapa kijiweni saizi pamekuwa kimya, yani kila mtu ana mawazo. Na mimi siwezi nikakuachia waze peke yako kwa sababu unapowaza wewe na mimi nawaza, afu bora tungekuwa tuna mawazo afu tunawaza madili ya hela.
Sajo, nitaendelea kuwaza mpaka pale mimi Masa atakaponielewa.
Unajua wewe mimi rafiki yangu, afu mimi siwezi nikakuacha unaendelea kuteseka na mawazo, au sio? Cha msingi mimi nakupa ushauri. Ushauri ukiuzingatia mwanangu, kila kitu kitakaa sawa, afu hautawaza hata siku moja.
Wewe ni shauri, sababu hakuna mtu mwingine wa kunishauri zaidi yako.
Sasa sikia mwanangu, nakwambia mimi ushauri wangu hapa ishi kujitoa kimasomaso. Unaelewa? Tunakwenda mpaka kwenye ile nyumba, tunaenda kutoa hela barua. Mtoto unampata, unakuja na kijio unafanya yako. Mwanangu kwa.